Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.
Benchika sio kocha. Ile timu inatakiwa apewe Mgunda. Ile timu inatakiwa apewe Mgunda. Mgunda ndio kocha wa Simba sasa hivi mzuri. Mgunda amesha makundi, timu inacheza unaiona. Kocha hawezi kupanga kikosi wachezaji watano aina moja, hakuna kocha kwa aina hiyo. Mtibazoki kiungo, Chama kiungo, Babaka Isari kiungo, Kanuti kiungo, Fabrice Ngoma kiungo. Haya, niambie nani hapa winga? Nani hapa steka? Nani hapa? Niambie wewe mtangazaji. Kibu winga mmoja. Kibu winga yule sio kocha. Amestuka. Yule anaondoka. Mimi binafsi yule aondoke, mle kocha hatuna. Tumeishiwa kocha, mle kocha hatuna kaka. Nimekusikiliza. Kocha bora wa Afrika alikuwa na timu nzuri huko alikotoka, ilikuwa inabeba timu. Kocha ambaye amepita karibuni, kocha mzuri wa Simba ni Mgunda peke yake, hamna kocha mwingine. Mimi nakwambia hamna kocha mwingine.
Sasa tatizo wachezaji wanashindwa kuingia kwenye mfumo wa kocha au shida ni nini?
Tatizo kocha hajui kupanga timu. Kwanza hawezi kumweka Babakari ndani, ukamweka wewe Mzamiru nje, umekuona wapi? Yaani Babakari akai ndani, Mzamiru nje. Leo hii Saido winga Simba, Chasambi yuko wapi? Miquissone yuko wapi? Yuko injury. Yule benchi bai nani? Leo hii Karabaka yuko wapi? Karabaka yuko wapi? Kwa nini winga anze Saido wakati kuna pale kuna Miquissone? Mtuambie nyinyi waandishi wa habari. Na kwa nini mumuulize hilo huyo kile kocha? Muulizeni kwa nini wewe unapanga viungo tupu wa katikati?
Sasa katika kikosi unamuona Luis Jose Miquissone anakwenda kuwa kikosi cha kwanza?
Jose Luis Miquissone wakati yuko Zanzibar alikuwa anaonyesha kiwango kizuri, sijui mnaelewa? Mashabiki wa Simba tukategemea kwamba huyu akirudi hapa ligi kuu ataendelezwa, lakini amekuja hapa miminywa. Na viongozi wa Simba wamekalia kimya hilo. Viongozi wa Simba hawa wanachukua watoto wa Tanzania. Walimchukua hapa Mohamed Musa, alikuwa mzuri. Leo yuko wapi? Washamuua. Karabaka yuko wapi? Na anamuua yule. Chasambi yuko wapi? Anakaa benchi mpaka batako na Sugu. Duchu yuko wapi? Yaani watu kwa saidia wazee wanakaa kuangalia wazee.
Pengine mnamkumbuka Mugalu.
Nimekuambiaje? Sio Mugalu. Pale ya timu sasa hivi ukimwachia Mgunda hawapangilia wale kila Mzamiru. Ile timu ni mzuri. Umeelewa? Wale kina Job kina Fred wale anapangilia wale, anaweka winga wake. Chasambi Kibu. Unaelewa? Namba 10 cheza Chama. Umeelewa? Namba 6 hapo cheza Mzamiru, mapafu ya mbwa. Huyo ndio alikuwa kiungo bora msimu uliopita.
Sasa Ngoma huyu wa Airport unamwonaje? Mbona namba 6?
Mchezaji anakwenda na ruzi ya kiuzi, weka benchi, usiangalie jina. Ukiangalia jina utafeli, usiangalie jina. Mchezaji anakwenda na feli. Wewe angalia uwezo wa mchezaji. Ndio maana nakwambiaje, kocha yote duniani anapanga timu uwanjani na anaiangalia maendeleo yake. Mchezaji mmoja mmoja. Kuna siku alitolewa Haaland na akagoma, akamwambia toka nje. Haaland ndio wewe. Kiungo bora duniani alifanyiwa sabu. Ah, kanini afanyiwa sabu mpaka dakika 100 kitu, 100 na kitu. Na kwa nini achukue Saido haweki winga? Saido winga. Kwa nini waforce wacheze Chama na Saido wote waanze? Ndio mikataba inavyosema hivyo, watuambie viongozi. Unajua ipo siku sisi wengine tutakufa kwa sababu ya Simba. Kwa sababu mimi haiwezekani natoka nyumbani wanangu nilichoacha sikijui. Nimebana bana nipate hela ya tiketi. Alafu nakuja hapa mauzauza. Viongozi hawaeleweki. Leo hii viongozi wanahangaika na matawi. Leo hii viongozi wanahangaika na wanachama ambao wanaikosoa Simba. Wanahangaika nao. Kuna wanachama ambao anapata shida Simba, hamjajua. Kuna wanachama Simba anapata shida kwa sababu kuongea ukweli hamjajua. Anafuatwa kila siku. Sasa mimi naambia yule asimfuate, namsaidia yule, wanifuate mimi hapa.
Ukasema ukweli.
Na mimi wanifuate. Yule mwanachama muache kwanza apumzike, ameongea ukweli. Ndio anaotokea.
Kwa hiyo tatizo kocha, tatizo pia na uongozi.
Kuanzia viongozi, kocha mwenyewe, wote hamna kitu. Wachezaji wapo Simba. Ukiwapangilia wapo Simba. Simba wachezaji wapo ukiwapangilia. Nakwambia hivyo. Ukiwapangilia wapo wachezaji Simba.
Okay, sawa, kila la heri.
Ah, sawa.
Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.